Ala annahu yajibu ala man la ya'lam idha su'ila an yaqula Allahu a'lam la adri. Ndani ya aya hii mna dalili ndani yake ya kwamba ni wajibu kwa yule anayeuliza swali wakati ambapo atakuwa hajui jawabu la swali hilo aseme Allahu a'lam, sijui. Iqtidaan, anapofanya jambo hilo atakuwa anaiga bil malaikati, kuwaiga hao malaika vile walivyofanya, wa al anbiya, na vile vile mitume, wasalihina min al ibad, na katika waja wema. Wote hawa walipoulizwa juu ya jambo ambao walikuwa hawalijui, walikuwa wanarudisha ilmu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema Allahu a'lam la adri. Kuanzia malaika. Malaika wakawa ni watu wa kwanza kabisa kusema maneno haya. Walipoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakasema subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Kwa hivyo hapa kuna funzo kubwa kabisa ambalo mwanadamu Muislamu anajifunza kutokamana na aya hii. Na funzo lenyewe kubwa Al-Qurtubi analitaja, anasema kwamba ni wajibu kwa Muislamu wakati anapoulizwa jambo ambalo halijui aseme Allahu a'lam, kisha aseme la adri, sijui. Maneno hayo yanao aibu ndani yake. Kuna aibu kwa kusema la adri, Sheikh Ayub? Hakuna aibu kabisa, bali si masala ya aibu, bali ni masala ya fadhila na sharaf. Unapotumia tamko hilo wewe unajifananisha na daraja ya nani? Daraja ya malaika, na unajifananisha na daraja ya anbiya na ar-rusul, na daraja ya as-salihin min al-ibad, kama vile sahabatu Rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hawa waja wema wote walipoulizwa juu ya mambo ambayo walikuwa hawayajui, walikuwa wakisema Allahu a'lam la nadri.